Tuko hii ni mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kata ya Shume, sehemu ambapo
Nakuja huko. Nakuja.
panaitwa Iwei.
Iwei.
Iwei ni neno la Kisambaa ambalo tafsiri yake ni kwenye jiwe, na asili ya kuitwa Iwei ni kwamba hapa kuna sehemu kuna jiwe ambalo lina unyayo wa binadamu.
Lakini ukifika pale ukiweka.
Ni huo hapo.
Mpenzi mtazamaji, mnyawe ambao tulikuwa tunautafuta ndio huo hapo, lakini wenzangu wote wanaogopa kufika kwenda kuukanyaga, maana baada ya hapo ndio unaenda chini huko.
Nimeshafika hapo la sijui nilifikagaje jamani. Mwalimu kipindi sina uoga. Nilishuka hapo nikakanyaga.
Mimi nikashuka nikaukanyage.
Usiende, usiende. Saimu usiende.
Hebu usiende, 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 usiende.
Usiende. Saimu usiende.
Jamani, kwa nini pale sina kanyaga tu?
Usiende, usiende, usiende.
Saimu usiende. Saimu usiende, usiende.
Usiende sasa hivi.
Saimu usiende.
Sasa pale mna hofu gani?
Wallahi usiende, wallahi usiende.
Usiende, usiende, usiende.
Kwa sababu hapa pana mvutano fulani.
Jamani,
Usiende.
Unaona hapo ndo inaanza kutengenezeka.
Jamaa.
Saimu upo?
Nipo.
Hapo basi kama waniko Dar es Salaam. Sasa kika unaweza kutakwa na
Lete kama hiyo. Unaona hapo ndo inaanza kutengenezeka.
Jamaa. Kudi inashuka. Basi kama waniko Dar es Salaam. Sasa kika unaweza kutakwa na
Lete kama hiyo.
Kitagulia na moja, mbili, tatu.
Kama lambe.
Yaani unapiga kelele wewe. Mpaka ukifika bondeni.
Hebu mara kijungu hebu. Ugwa mwenyewe.
Hapo unaweza ushuke.
Unafika.
Mungu wa ajabu.
Hiki ni Mungu sawa.
Unaweza kaangukia sehemu hiyo kama umepokelewa na malaika. Huko.
Unaona hapo ndo inaanza kutengenezeka.
Jamaa. Nataka kurudi anasema mpande hapa juu nisimame nipige picha.
Si.
Lakini mimi naizunguka.
Wewe hayo ni usipande bwana. Ndio mama mimi.
Sema.
Kunaitwaje huko?
Anaitwa Shume huko iwe. Inabidi tukasimame pale kwenye jiwe pale tupige picha pale.
Jiwe lipi?
Tukajua naingia kwenye shimo. Huku ndio pana aya min ayati llah. Aya za Mungu zote ziko.
Panaitwaje huku?
Sasa hivi umepanda mpaka juu. Wewe jamaa na hatari huko pale. Hapo unifikishi bwana hata kwa hela.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ndio hali halisi ya majabali katika kata
Ya Shume.
ni kata ya Shume, ni Lushoto huku mkoani Tanga. Tumekuja kutembelea kuangalia mandhari ya mji hii. Ni niko juu ya jiwe hapa ambapo chini yangu naona kuna majabali yako mengi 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 sana. Hii yote ni uwezo wa Mungu.
Wanaita jiwe la Mungu.
Inaitwa jiwe la Mungu.
Jiwe la Mungu.
Kwa hiyo huku watu wanakuja kwa ajili ya
Wanafanya mambo yao.
utalii na ushirikina.
Bwana Abdurahim, kwani wewe ni huko?
Ni hapo. Kanyagio liko pale.
Mpenzi mtazamaji, ni ziara ya Sheikh Yusuf Kidago hii, nikiwa na baadhi ya wanafunzi wake wakishangaa mimi nipo juu ya kilima hapa, juu ya kijiwe. Ni mmoja kati ya wenyeji ambao niko naye hapa, ataelezea Mwalimu Kisimbo. Mwalimu Kisimbo, simama hivi uelezee hii hali
Maana
dunia ione.
hata kusimama inabidi
Ngoja Mwalimu Kisimbo, lete habari, tuko wapi hapa?
hapa bwana, tuko hii ni mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kata ya Shume, sehemu ambapo
Nakuja huko. Nakuja
panaitwa Iwei.
Iwei.
Iwei ni neno la Kisambaa ambalo tafsiri yake ni kwenye jiwe, na asili ya kuitwa Iwei ni kwamba hapa kuna sehemu, kuna jiwe ambalo lina unyayo. Unyayo wa binadamu huu upo toka enzi na enzi.
Tunaweza kuona huo nyayo?
Uko pale, tutafika pale tutauona. Historia inaonyesha kwamba
Ongea.
hilo eneo hilo kanyagio la unyayo wa binadamu lipo miaka nenda miaka rudi, na ni moja. Watu wanajiuliza limepatikana vipi? Maana katika mazingira ya kawaida aidha iwe kipindi ambacho ni kwamba ni volkano ile kabla haija lava, kabla haijapoa. Lakini katika mazingira ya kawaida lava kama kabla haijapoa, maana yake huwezi kukanyaa kuweka unyayo ukaweka alama, kwa sababu mguu utayeyuka kutokana na joto ambalo lipo katika lava. Kwa hiyo haijulikani kwamba ni kitu gani kimesababisha huo unyayo na ni wa nani. Kwa hiyo kwa mazingira haya watu wengi wanakuja kwa ajili ya utalii, wengine wanakuja kwa ajili ya mambo ya asili, mambo ya kimila na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatisha sana kiasi kwamba kama wewe ni muoga huwezi kusimama hapa niliposimama, wala huwezi kufika eneo hilo ambalo linaitwa Iwei. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kutisha sana.
Twende kwa Iwei.
Labda tuende katika maeneo hayo ili uweze ukashuhudie jinsi hali ilivyo.
Nakuja huko. Tanipe hii picha ya video niipige. Maji sasa tunaelekea kwenye sehemu ambalo pamekanyagwa jiwe. Yote ni majabali haya. Ni majabali makubwa makubwa sana. Na ukifanya mchezo kama una kizunguzungu hapa unadondoka. Ngoja twende huko Iwei. Iwei
Ili ujue kama ya kwangu nayo hatari.
ni maeneo ambayo wanakuja, inasemekana watalii, sehemu watu wanaofanya mila. Ni katika ziara hii katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, ni leo tarehe 19 mwezi huu wa 8 mwaka 2024, ambapo tuko na mudiru wa Ahbabu Rasul Sheikh Yusufu Ibn Kidago ambaye aliwasili jana na kupata mapokezi mazito sana chini ya mwenyeji wake Sheikh Abdara Ibni Jamzuri.
Bwana, inatosha.
Bado natembea huku unakanyaga majiwe, inabidi utembee kwa makini sana kufanya mchezo. Angalia njia zenyewe hizi, angalia, angalia. Angalia njia zenyewe hizi. Sasa hapa hujui hata utakanyagaje hapa, njia ndio hizo. Ngoja nipite huku huku. Haya haya, mguu hapo kidogo kidogo hapo.
Angalia mguu hapo unakanyaga hapo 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 hapo. Huo hapo huo. Haya haya, inabidi nichuchumae kidogo. Nimepata balance. Unashuka. Ngoja nigeuke kwa nyuma nikuonyeshe njia yenyewe. Hiyo hapo hiyo. Hii hapo ndio njia yenyewe hiyo. Ni Hiwei huku, Hiwei huku, Lushoto huku, katika mapango makubwa sana. Watu ndio wanakuja kufanya mambo yao huku. Mwalimu Kisimbo ndio huyo naye anashuka. Mwalimu Kisimbo, Mwalimu Kisimbo, Mwalimu Kisimbo, ushuke kwa taratibu, ushuke kwa taratibu, ushuke kwa taratibu. Mwenzangu hapo nimenyata hapo. Haya, njoo njoo njoo. Mpenzi mtazamaji, tumetokea kule juu kule, tunaenda sehemu ambayo nyayo imekanyagwa. Huyu hapo Mwalimu Kisimbo anashuka. Haya, twende Mwalimu Kisimbo, twende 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 twende.
Hatari kabisa. Huku unabidi usiwaze habari za madeni yako.
Mpenzi mtazamaji, tunaenda tembea uone, tembea ujifunze. Tunatembea tunaona mengi. Ardhi ya wenzetu hiyo. Hebu angalia chini kule huko huko kabisa. Hapa pana kama mvutano hivi, kama una kizunguzungu unadondoka. Mungu atuepushe. Nafikiri na wanyama wakali humu hawakosi humu. Ustazi Abdurahim, njoo tupe habari ya UA bwana. Usije ukadondoka huko bwana.
Eh, bwana rudi mzee wangu, Abraham rudi.
Usije ukadondoka huko. Mtazamaji mpenzi, hebu angalia maporomoko hayo.
Eh bwana rudi, Abraham rudi huko.
Maporomoko na moshi unatoka huu.
Abraham rudi.
Sijui hata narudije.
Abdurahim, njoo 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 njoo. Ngoja niende kwenye nyayo. Nyayo iko wapi? Mmeiona nyayo? Mpenzi mtazamaji, nipo juu, nipige na picha hapa. Ah! Subhanallah jamani. Hichi kilimo utafikia mtu katengeneza nywele zile. Ngoja nikifute.
Bwana wewe.
Mimi mbona halipo siku hizi? Ni hapo cha hapo.
Ilikuwa wapi?
Ni area hizi kuna sehemu hapo.
Hapa mpaka tungewapata wenyeji hapa.
Ipa wale vijana pale juu tungechukua mmoja.
Tungechukua wale vijana wale, itabidi tuje tena. Sika.
Kesho.
Umesikia?
Kuna njia?
Jiwe iwe na nini pale?
Kesho nasikia sehemu.
Unaona ile
Kesho ile hadhara ya mchana ikiisha.
Wapi unapaona?
pale. Umeona ile pale?
Hebu.
Ile jiwe ile unaona pale?
Hebu.
Kesho ile hadhara ikiisha.
Unaona hilo pale ni pa hapo hapo. Hapo unaona kwenye hilo jabali hilo hapo.
Na sehemu.
Pale umeona ile pale? Unaona ile pale ni eh?
Mimi nilishawahi kufika hapo sema kipindi ambacho sina uoga. Nikaweka mpaka mguu, sio hapo. Ni sehemu unashukia.
Na
Yaani hapa nyuma hapa nyuma nyuma hapo. Sehemu ondoka bwana. Kesho tuje na hii hapa.
Hii simu yako iko wapi ile? Sasa ile simu ile ndio tunapata picha hapa.
Njoo na hapa kidogo. Huko ni hatari.
Hatari sana.
bwana nipige picha.
Si.
Unaona kwa.
Hapo ukiruka kuna mvutano kabisa. Chini watu wanaishi eh?
Simameni hapo mapige picha.
Ngoja ngoja.
Tupige picha hapa, mimi niko juu ya UA hapa. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo katika ulimwengu wa kidigitali, ni ziara ya mwanachuoni Sheikh Yusuf Kidago katika mji huu wa Lushoto.
Huko nyuma.
Tumebahatika kutembelea katika sehemu ambayo hapo tuko juu juu kabisa ya kilima hapa, tuko juu ya kilima kabisa, juu ya mawe kama mnavyoona na kuzungushia kamera hiyo, ni mijiwe mijiwe mitupu hiyo. Inasemekana kuna nyayo ya wanadamu huku, lakini tumeshindwa kuiona kwa sababu hatuna wenyeji, wenyewe tunatembea huku tuna hofu. Ustadhi Ibrahim, una lipi la kuongea? Tuko katika sehemu, njoo simame kwa hapa Ibrahim, njoo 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 hapo, nasimama kwa hapa.
Hapa siwezi hapo. Hapo siwezi, hapo siwezi, siwezi.
Eh bwana, umesikia Abdurahim? Ni hapo.
Mimi ndio nakwambia mimi nilishuka.
Wapi?
Sehemu bana, mbona unaona tahadhari?
Ni hapo, hapo, hapo.
Nyayo iko wapi? Iko wapi?
Haya, sasa unatakiwa ushuke ndio uweze kulinda, lakini
Sehemu ngoja mimi nishuke hapa alafu nita. Sherehe inaondoka. Sherehe inaondoka.
Sasa mtazamaji, bado tunaitafuta nyayo, tunaitafuta nyayo katika mapango haya. Hiyo nyayo iko wapi?
ngoja. Nani unyayo si wa hapo.
Mwalimu una.
Eti njoo.
Uko wapi nyayo?
Njoo. Njoo. Si ule pale. Huu hapo. Huu hapo.
Unyao huu hapo. Ibrahimu.
Bana sitaki kuja huko mimi.
Ni wapi?
Huu hapo, huu hapo.
Anamaanisha huwa
Sema unafifia fifia kadiri.
Mbona mimi nilifika nikakanyaga?
Ni huu hapo, njoo. Ibrahimu njoo.
Ni wapi umetoka uka si nini? Mtu kashafika hapo.
Shika bana.
Mtu afika hapo, mtu asije hapo pale kwenye ncha. Oh.
hapa huo.
Ishara umeona?
Sikali pale umechimbika.
Eh.
Mbona mjesi? Ni asema ule pale.
Ngoja. Ngoja. Ah, ninaogopa.
Ibrahimu. Sio ule huu hapo.
Ah, ndio huo.
Huu hapo.
Na mimi pale nilishafikaga. Sasa pale utaona kama size yako pale, kama kuna weupe pale.
Ni hapa huu hapa.
Kwenye uka kwa pembeni upande wa kulia. Unadhani size yako ukiweka nani haufiti.
Haufiti keka.
Eh, hamna mguu unafiti pale wa mwanadamu.
Unaonekana kama mdogo.
Eh, lakini ukifika pale ukiweka.
Ni huu hapo.
Mpenzi mtazamaji, mnyawe ambao tulikuwa tunautafuta ndio huo hapo, lakini wenzangu wote wanaogopa kufika kwenda kuukanyaga, maana baada ya hapo ndio unaenda chini huko.
Mimi nishafika hapo la sijui nilifikagaje jamani. Mwalimu kipindi sina uoga. Nilishuka hapo nikakanyaga.
Mimi nikashuka nikaukanyage.
Ah, hebu usiende usiende.
Usiende, usiende. Saimu usiende. Usiende. Saimu usiende.
Usiende usiende.
Jamani, kwani pale sina kanyaga tu?
Usiende usiende usiende.
Saimu usiende. Saimu usiende, usiende.
Usiende sasa hivi.
Sasa pale mna hofu gani?
Saimu usiende.
Wallahi usiende, wallahi usiende.
Usiende, usiende, usiende.
Kwa sababu hapo pana mvutano fulani.
Jamani, hapa na mvutano
Usiende.
Eh.
Usiende.
Basi basi basi, isije kalu ina lillahi tena.
Huu hapo. Huu hapo. Huu hapo. Huu hapo huu.
Ufute na urekodi na video vizuri, afu picha utanipa. Urekodi na video. Hiyo simu inaonyesha vizuri kabisa. Huu hapa. Unyayo ukanyaga miaka elfu na elfu.
Usipete.
Unapouona ni mdogo mtazamaji, lakini unyayo huyo ni mkubwa sana. Lakini baada ya huyo mnyayo ndio huyo down hilo unaliona. Ni mteremko mkali ambaye inasemekana kuna mvutano hapo.
Ukikanyaga pale maana ni kwamba
Ngoja tupate dua, tupate burda hapa kwa juu. Abdulrahim ungesogea kwa hapa kabisa. Nyuma kidogo ungesogea. Mwalimu Abdulrahim sogea nyuma kwa juu hapa, hamna shida. Inabidi kwa pale juu alipokaa nani? Mwalimu nani wewe?
Ah, pale siendi. Eh.
Hapa tukukuja na shehe hapa mapema hata asubuhi hapa.
Sharawi, umeona unyayo mzee wangu?
Nimeona.
Shehe yeye ndo hataki kabisa kusogea.
Usiye tunaondoka huku hujaona unyayo.
Huu hapa nimeona pale.
Au tukupeleke peleke pale.
Asubuhi wewe.
Mimi mngeniruhusu ningeenda tu pale nikaukanyage. Nikaweke historia na.
Bwana.
Una nani?
Utakuja kuambia nini Watanzania?
Ni wapi panaitwaje huku?
Huku panaitwa Iwei.
Mpenzi mtazamaji, tumefika highway huku kwenye milima na mapango, sehemu ambazo kumetulia, panaishi viumbe hai, panaishi na imani viumbe wanaoonekana na viumbe wasioonekana, ndio makazi yao, kumetulia.
Iwei. Na wasioonekana.
Kwa hiyo kidogo tutaongozwa na Burda na Ustazi Abdurahimu hapa kidogo tupate chochote, maana unatembea ugenini huku upate chochote. Dua ni muhimu na dua ni silaha. Tunaye hapa wataalamu wa dua, ataongoza dua. Karibu Mwalimu Abdurahimu. Kakae pale na wewe. Kakae kwenye buba sasa hivi.
Kani kama duara. Tufanye mazoezi yetu, tumuombe Mungu.
Hiyo ni hapa.
Mungu atusamehe madhambi na turehemu.
Mwalimu sogea hapo kwa hivi.
Ni anazo zinahitaji mazingira, inahitaji miongozo maana
Atusamehe madhambi aturehemu Mwenyezi Mungu, alafu kwa siri ya majabali na viumbe vya kuishi kwenye majabali.
Na sogea hivi. Sogea, sogea.
Basi tunamuomba atunyanyue daraja zetu.
Sogea na hivi.
Tuwe miongoni mwa waja wake walio wema.
kama alivyonyanyua madaraja jamaa.
Kama alivyonyanyua haya majabali, basi na sisi atunyanyue, tuwe watu wa kiilmu, tuwe watu wema, atufikishe katika daraja za mawalii, atuhifadhi sisi na familia zetu,
Amin.
atuongoze katika kheri, atuzuie.